Leo alienda kortini kuzuia kifungwa kwa mkurugenzi mkuu wa maswala ya jinai George Kinoti kwa miezi 4, ombi ambalo lilitupiliwa mbali na mahakama.
Kulingana na uamuzi wa mahakama, Jaji Anthony Mrima alimpa Kinoti kifungo cha miezi 4 kwa kila mahakama ili ikitaja kama kukosa kufuata amri. Vilevile, mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu Antony Manyara ametishia kuagiza mgomo huku akidai Kinoti anaonewa.
Tupate taarifa hiyo.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara hii leo amepata pigo baada ya ombi lake la kutaka mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti asishtakiwe kutokana na kufuatia uamuzi wa mahakama uliomhukumu Kinoti kifungo cha miezi 4. Kinoti alifungwa wiki iliyopita na kupewa siku 7 kujisalimisha katika gereza la Kamiti. Hii ni baada ya kile mahakama ilisema Kinoti alipuuzilia mbali amri ya koti ya kumrejeshea mfanyabiashara Jimmy Wanjigi bunduki zake. Katika stakabadhi alizowasilisha, mwanasheria mkuu anasema kwamba Kinoti hana mamlaka ya kumrejeshea bunduki hizo, bali bodi ya silaha ndiyo inafaa kushughulikia swala hilo. Hata hivyo, swala hili limeibua hisia mseto kutoka kwa wanasiasa hususan wa kutoka eneo la Meru, huku akisema kwamba mwana wao anaandamwa. Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu Antony Manyara ametishia kuongoza mgomo huku akitoa madai kuwa Kinoti anaonewa na kuna njama ya kumhujumu.
You can see there might be something orchestrated behind the scenes, whereby we have never seen in history. Someone maybe sitting at these halls of justice, trying to convict, trying to orchestrate a plan to ensure the DCI is in prison. So these are things actually we are angered with, because he's a person who has been fighting corruption. We have seen so many culprits actually taken to court, and we have seen the DCI stand for those matters until these people are brought to book. So that is our stand. We are not here to represent anyone's interest at all. We are just taking a direct stand, fighting for what is right, because at the end of the day, what really will matter is how we fought for the right things, for the common good of our own people, common mwananchi.
Salilimo, LookUp TV, Nairobi.
Naam.